Mwenyekiti wa kamati ya bunge na fedha na mipango Kimani Kuria ametoa kauli tatanishi kuwa huenda pendekezo la kulipa ushuru wa magari likapitishwa jinsi lilivyo, kwani serikali haina pengine itakapotoa shilingi bilioni 58 ambazo zimepangiwa kukusanywa kutokana na ushuru huo. Hata hivyo, washikadau katika sekta ya huduma za bima wanazidi kulipinga pendekezo hilo, kama anavyotuelezea mwanahabari wetu Sydney Chazima.
Mchakato wa kuyasikiza maoni ya umma kuhusu mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2024/25 umeingia wiki ya pili. Jumatatu, washikadau kutoka sekta mbalimbali walifika mbele ya kamati hii ya mipango na fedha ya bunge ili kutoa pingamizi na pendekezo zao. Mojawapo ya mapendekezo tata kwenye mswada huu ni kuhusu ushuru wa bima ya magari wa asilimia 2.5 kwa mwaka. Wahudumu wa bima ya magari wanapinga hili.
We are bringing in an additional cost of another 100,000. In the first place, we are not able to pay the 200,000 shilling instantly. But the 100,000 by way of tax, this has no room for installment. Frankly speaking, I think we are punishing Kenyans.
Kulingana na wadau hawa, ushuru huu utawalazimu wa Kenya kutafuta njia mbadala za kuweka bima kwenye magari yao, ikiwemo kutumia bima ya third party au kugushi vyeti vya bima.
Our fear is so strong that Kenyans will stop taking out insurance, comprehensive insurance covers. And this has two double effects. One, the penetration, the contribution of insurance to GDP, of course, will come down, as we demonstrated with what is happening in Tanzania.
Lakini ni hapa ambapo mwenyekiti wa kamati hii Kuria Kimani alipasua mbarika na kudai kuwa huenda pendekezo hili litapitishwa pingamizi ziwe au la.
On the other option then, if we have to really get rid of it, would be to reduce the budget by 58 billion. Now the problem is nobody wants the budget to, okay, not this side, but the political side, including the one against it, don't want to reduce the budget.
Wakenya wengi wameashiria ghadhabu yao kwa pendekezo hili, kwani kwa wakati mmoja Kuria Kimani alidai kuwa asiyetaka kulipia ushuru huu basi asitumie gari. Tamko la leo linauweka mchakato wa kusikiza maoni kwenye njia panda, kwani wengi wanaswali, je, kuna haja ya kupeana mapendekezo ikiwa hayatatiliwa maanani? Sydney Chazima, NTV.